Karibuni sana ndani ya Entertainment Report ndani ya Uzuri TV. My good name is Nick B, ukipenda Nicholas B. Watt aka the Entertainment General. I hope uko hapo nyumbani pia uko salama salmini popote ambapo unanitazama. Tuko hapa kudiscuss mambo mengi ambayo yanafanyika katika industry yetu ya entertainment, na pia tuko tunagusia gusia mambo ambayo yameweza ku happen kwenye siasa kidogo kidogo, na mambo ambayo tunaweza kuzungumzia ni kama vile akina Vybz Kartel, mambo na Freedom Street ambayo iliweza kufanyika pale Jamaica. Tuko tunaguzia mambo na the return of the Gengetone. Peter Salasya kuna mambo aliweza kusema akimhusisha rais, na pia kuna mambo mengi ambayo tutakuwa nakueleza. Kabla tufike hapo, cha kwanza niweze kumkaribisha mwenzangu aweze kuji introduce the beautiful and the charming lady ama co-host.
Good name is Muthoni, and thank you for tuning in at the Empire Entertainment Shows. We are glad to have you here. And in case of anything, in case of any feedback, in case you want to know what's trending, you know your girls, we are your plug. Like we plug you the best and the best and the best in the 254. Nasemaje?
Ukitaka tupatie feedback yako, tupate pale kwenye mitandao ya kijamii: Facebook ni Entertainment Report, Instagram Entertainment Report, kwenye social media yangu account utanipata kama Nicholas Biwott, the aka the Entertainment General.
The Entertainment General Quote. Na katika nambari yetu ya SMS, wale ambao wataka kutumia ile simu ni 22234, 22234.
Naam. Yeah. Yeah.
Pia ukitaka katika mtandao wa Facebook naitwa kama Muthoni, na pia IG tuko at the Entertainment Show underscore KE, hapo sana underscore KE
Alright, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa akifanyika kwenye industry yetu, yeah?
kabisa. Yeah.
Na one of the things, naomba kwanza tuweze kuanza na the local, the return of the Gengetone.
Sure.
Kumekuwa na some discussion, kumekuwa na trending issues pale kwenye mitandao ya kijamii baada ya Ethic. Ethic unajua they had separated.
Yeah.
Kila mtu alikuwa ameenda njia zake, mtu kama Seska walikuwa wameenda njia zake, kila mtu alikuwa anafanya kazi kivyake.
Sure.
But juzi like 2 weeks ago wakaweza kutangaza the return and wakatoa ngoma moja ambayo inaitwa Ukitaka.
Ukitaka.
Ukitaka na imefanya vizuri sana because within 2 weeks imegarner almost 1.2 million views within 2 weeks.
Yeah. Wow. Hey, kudos.
So unapata kwamba inafanya vizuri sana. Now I don't know, is it the high time, eh? Ama ni tumeingia msimu wa the Gengetone, the return of Gengetone? Because as we all know, kuna wakati ilikuwa imefika Gengetone ikakuwa ni kama inadidimia, eh. Ni kama tukaingia Arbantone.
Yeah, tukaingia Arbantone. Yeah.
And Arbantone ikakuwa ina focus sana na wanafanya ile kitu inaitwa sampling. Si producers walikuwa wanafanya sampling, unapata they take a dancehall rhythm ya Jamaica, wanakuja wanaisample, then inafanywa ikuwa upya, ya inafanywa Kikenya.
Yeah. Mm. Yeah. Inaremixiwa. Yeah.
But Gengetone ilikuwa inafanywa original songs, ilikuwa original.
Yeah, absolutely.
Yeah, it was an original style. As we know, nani ndo alianza hawa jamaa Ethic, they're the one who started the
Yeah. Actually, they are the founders of the Gengetone.
hawa ndio walianza mambo na Gengetone.
Na pia ukiangalia, I know that this generation, yamaliza form 4 huko 2019, before the COVID era.
Ehe. Yeah.
I'm so sure we were the Gengetone, eh? Sisi ndio tulikuwa tunasikia tuko like, enter.
And
Lazima tunge Odi came up, the vibes came up.
now, yeah, true.
But sasa afterwards, sijui kama ni COVID ilifanya wakaamua part ways.
Yeah. Yeah, wakadisappear kila mtu akaenda.
But pia,
And for your information, kulikuwa na lot of groups za Gengetone. Kulikuwa na Ethic ambayo ilikuwa na four members.
Yeah. Yeah.
No, yeah, four members, yeah. Juu kulikuwa na Reckless, kulikuwa na Seska, kulikuwa na the other guy alikuwa Brown, I don't remember his name.
Yeah.
Then kuna huyu jamaa mfupi anaitwa nani? Somebody producer, hebu tafadhali utaweza kunikumbusha jina hiyo jamaa mfupi.
Tafuta hiyo jina. Yeah.
Swat, very good.
Swat.
Anaitwa Swat Matire.
Oh, our producer, top notch.
Eh, so producer anakuanga gangari.
Kwa rada.
Anaitwa Swato Matire. So hawa ndio walikuwa wanaitwa Ethic. Then tukakuwa na another group inaitwa Sailors.
Yeah. Yeah. Oh, Sailor. Na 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 na.
Eh, Sailors wale wazee wa Manduru.
Hey.
Wale wazee wa Manduru. Then tukakuja tukakuwa na another group ambayo ilikuwa inaitwa Ochungulo Family.
Yeah.
Kulikuwa na Ochungulo Family, then there's another one alikuwa inaitwa Boondocks.
Oh yeah, Boondocks Gang.
Boondocks Gang. Yeah.
Yeah, I remember them.
Eh, akina Odi wa Murang'a. Yeah, hiyo ni Boondocks Gang.
Mm.
So ikafika mahali kila mtu akaenda kivyake. I don't know what happened because unapata, yeah, wakadisappear juu ukipata kama Sailors walikuwa na manajiwa na teacher Rachel.
Waka. Kaingia msituni kidogo. Mm. Yeah. Oh yeah.
So after ameondoka kuwa manage wakadisappear.
Kuwa manager wao ni kama kidogo vitu zikaenda.
Eh, Miracle Baby akaokoka. So a lot of things.
Mm.
Akakuwa pastor and things went.
Happened, eh? Yeah, so things happened and Gengetone ikakaa nikaa imededi, ndio Arbantone ikarise. So Arbantone imekuwa ikirule the airwaves and so juzi venye Gengetone imerudi tena, venye Ethic ametoa ngoma, hata hii kumaliza like 3 weeks, Ochungulo Family tena wakarudi pamoja.
Imerudi. Waka
Wakuja waka release their song, eh? And their song inaitwa Zero Distance. And within 5 days imekana more than 200 views on YouTube.
Wow.
So ni kumaanisha, is it inamaanisha kwamba bado watu wanaenzi Gengetone ama ni nini? People walikuwa wamemiss Gengetone ama what do you think?
Me think that at times we say that at times you have to ensure that your prayer, not your absence is felt.
Yeah. Yeah, true.
Unaona? Pia mkizoeana na watu sana unapata like they are used to your content, they are used to what you're going to produce next.
Yeah.
In terms of hypothesis, they can predict kenye unataka kutoa kurelease next.
Yeah.
How about ingie mitoni kidogo, msituni kidogo, alafu unaona, juu pia watu wakizoea content yako, alafu pia it's good to maybe walikuwa wameamua give chance to others maybe to grow, waone, unaona, alafu sasa wakaamua mmetusahau, we gonna surprise you.
True. True. Yeah.
And that was it from the song.
True.
And all we can say from the entertainment show, kudos my gang, kudos.
Yeah. Yeah. Big up, big up, big up.
Yeah.
Now, sijui mtazamaji nini yako ni gani?
What's your feedback?
Sijui unafikiriaje? Do you think it is high time tukaribishe Gengetone? Na by the way, kumekuwa na hashtag ambayo ilikuwa inatembea pale kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Walikuwa wanasema Gengetone versus Arbantone. So sijui mtazamaji uko side gani?
What's your take?
Wewe uko Gengetone ama Arbantone?
Tupatie opinion.
So tupatie feedback yako ndani ya Facebook at Entertainment Report, Instagram Entertainment Report na pia namba yetu ya SMS.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. It's 22234.
Yeah.
22234. That's clear. That's simple.
Wacha tuchukue break kidogo.
Tutakuja na mengi. Usi kopo tu la maji.
Na mengi. Usibonyeze kidude.
Usibonye. Karibuni sana. This is our second run up on the entertainment show. We are here to feed you with the trending entertainment thing.
Let's sasa tupitie story kwapa ya mwisho, then bado tutarudi kupitia comments zenyu tukimalizia malizia. Naona producer ananiambia time yetu inasonga. So Vybz Kartel.
Okay.
Najua nikitaja hiyo jina watu wengi wanajua what I'm talking about.
Yeah, absolutely.
We're basically talking about dancehall.
Yeah.
Basically tumeswitch from local side to international. So Vybz Kartel is an artist from Jamaica.
Yeah.
His real name ni Adidja Palmer.
Okay.
So Vybz Kartel amekuwa jela, we all know amekuwa jela for 13 years. So alifungwa around 2010, around 2012, yeah, alifungwa around 2012.
Yeah. Yeah.
Na amekuwa akirelease hits after hit hata akiwa jela, akiwa jela.
Banger after banger.
Ehe, bang after jab after bang, akina Rambo Kanambo, we all know those hits, akina Fever, zote zimereleasiwa akiwa jela.
Yeah, absolutely. Yeah.
And he was explaining to people venye alikuwa na record music yake.
Yeah.
And wenye wamekuwa wakifuatilia, I know you know how he was explaining.
Yeah.
Hatutaweza kupitia kila kitu.
He was doing it in the prison, yeah.
Yeah, hatutaweza kupitia kila kitu.
Yeah, you can go check out.
Now Vybz Kartel on that first, eh?
Yeah.
So alikuwa na concert pale Jamaica inaitwa Freedom Street Concert. So hiyo ndio ilikuwa concert yake ya kwanza kabisa kufanya after being a free man.
Being a free man.
In fact kuna hashtag huwa anatumia inaitwa I'm out.
Yeah. Oh, wow.
Ukisikia tu amesema I'm out.
I'm out.
That was the first word he said when he was released from jail.
Oh, okay.
So Freedom Street, eh? So iliweza kuorganiziwa pale Jamaica in a stadium and ilijaza watu, by the way.
Uh-huh.
People filled to the brim, and in fact it was the first time in history of Jamaica the nini airport kukuwa na jam.
Oh, wow.
Yeah, kulikuwa na jam kwa airport. Juu watu walikuwa wanatoka US na watu walikuwa wanakuja hata Kenya, by the way.
Hata Kenya pia kwenye alitupresent. By the way, a lady by the name Belinda was there.
Oh, well, she was there, alikupatia report, eh.
Yeah. Yeah.
So Vybz Kartel, akafanya hiyo show on 31st December and kulikuwa na wase wengi waliperform, watu kama kina Skillibeng.
Uh-huh. Okay.
Skillibeng is one of the upcoming artists in Jamaica, dancehall artist.
Yeah.
We have the Gaza family base, of course, because Vybz Kartel was their leader. Tuko na akina Spice, akina Tommy Lee, akina Popcaan, all of those waliperform kwa hiyo Freedom Street.
Yeah. Mm.
So kulikuwa na highlight, because ilikuwa the over a whole night performance.
Okay.
So Vybz Kartel alikuwa na perform, energy yake ilikuwa how people expected it to be.
As expected, yeah.
Yeah, because he performed for 4 hours, 4 good hours.
Okay. Forward, forward, yeah.
And people, kuna watu walikuwa na criticize. Wanasema we didn't expect this, nini to expect Vybz Kartel akiwa Vybz Kartel wa kitambo.
Mm. Oh.
Na pia kuna watu walikuwa na raise another issue, wengine wanamtetea wanasema no, huyu mtu amekuwa jail for 13 years, you can't expect him to perform the same energy he used to do when he was still Vybz Kartel.
Mm. Oh, yeah. The same energy. Yeah. Yeah, sure. When he was still maybe young.
So yeah, na by the way amekuwa, yeah, he's old, he's 40, he's 40 by the turning 40.
Now he's old. It's 30 plus years. Yeah. Oh, okay.
Yeah, so the good thing, kuna some highlights on the performance, because he performed with his kids.
Yeah. Mm-hmm.
Unajua hakuna kitu ubamba, yani uko very good kama kuperform, yani kuona watoto wako wakishine kwa stadium.
Family. Yeah, I know that ka feeling, manze, it's wagwan.
Yeah, that feeling as a dad, yani yeah, it was such a nice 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 Feeling.
Yeah. It's top notch. Mm-hmm.
So after that show kuna debate ingine ilirise because hiyo show ilidiscussiwa sana Jamaica, ilikosa a star, it caused a star, yeah, and all over the world.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. And also all over the world. The internet.
So after that show kwa kuwa na discussion, yeah, who is the king of dancehall?
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Because Vybz Kartel amekuwa na claim he is the self-proclaimed king of dancehall.
Yeah. Like I'm the G.
Eh, I'm the G, anajiita the world boss.
Mm-hmm.
Then pia kuna watu wanasema no, Beenie Man is the king of dancehall.
Mm-hmm.
So Beenie Man is another great artist from Jamaica, but ni wa kitambo kidogo.
Okay. Mm-hmm.
Other people were saying Yellowman is the king of dancehall because Yellowman ni ule wa 80s.
Dancehall, yeah. Yeah.
Yellowman was a star during the 80s because ukifuata the history of dancehall back in the 80s, 80s and the early 90s, Yellowman was the king of dancehall.
Wa kitambo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Oh, okay.
Because yeah, in fact wanasema yeye ndio alitransit from reggae to dancehall. Yeye ndio alikamnia vibe ya dancehall, Yellowman.
Mm-hmm. Like he's the founder before wengine waingilia kina Vybz Kartel.
Yeah. Yeah, sasa ndio pioneer.
Oh, okay.
Then after Yellowman aliperform, alikuja create hiyo vibe ya dancehall, they came in akina nani?
Mm-hmm.
Akina Buju Banton. Akina Buju Banton sasa ndio waliingia, walirise kutoka hapo hivi.
Okay. Oh, yeah, absolutely. Mm-hmm.
Wengi sana, a lot of them, wengi akina Elephant Man, a lot of them, akina Ninja Man.
Mm. They now came to the
Yeah, they were kutoka early 90s, akina Ninja Man sasa ndio walikuja kuwa mastar.
okay.
So then Beenie Man akaingia hapo tena akakuwa big star. So then Vybz Kartel from around 2000 akakama aka pick up.
Mm.
So people were discussing and they were debating, they were arguing who is the king of dancehall.
Yeah. Mm-hmm.
Some are saying Vybz Kartel, wengine wanasema Yellowman, wengine wanasema Beenie Man.
Who's the G? Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wewe unafikiria, mtazamaji wangu, wewe unafikiria who is the king of dancehall?
Mm-hmm. Who is the G in this industry?
According to you, who do you think is the king of dancehall?
Yeah. One thing that I know, and I am so certain that people are judging Vybz Kartel according to his performance on the previous
Yeah, to his performance. Performance, yeah. On the state concert, yeah.
performance that he had. My question is, this guy has been making you have the biggest of fun when he was in the prison.
Yeah. True, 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 true.
And remember, not to say that namtetea or something, this guy has been ailing from this disease for quite some times, and at times that disease mingles with, like, it touches your energy in a way, like it drains you.
True, true. Mm. Yeah. Graves disease. Yeah. In fact, it affects your breathing system, yeah? It affects the way you breathe.
Oh yeah, so you cannot have that much energy because ungefurahia angefaint kwa stage.
Yeah.
Not to say that namtetea, remember here, we are here to listen to your opinion.
Yeah.
So say something, talk to us about who is the G in this industry.
True, true. Yeah. In fact,
Maybe judge from the past. Also, you can judge from the recent, how you feel. Remember, it is your opinion and we are here to receive it.
yeah. Wacha nicheke, eh?
So talk to us, tell us who is the G in this industry. At least give us a hint. Who do you feel like hata kuende aje ama aje? This is the G.
Yeah.
This is the person that I will vote for or vote for anytime, any day. Yeah.
In fact already washaanza kujimoyamaya hapa kwenye Facebook, eh?
Hey, walikuwa mnangoja uanze tu.
Eh, walikuwa wamengoja tuanze hiyo. So unaona jamaa anajiita nani?
Aha.
Marshall.
Yeah, anasemaje?
Marshall T anasema the king of dancehall is none other than Beenie Man.
Oh, okay.
Eh, ukiona mtu anasema king of dancehall Beenie Man, ujue ni mtu wa kitambo kidogo.
Mm-hmm. Eh, manze, ni mtu amekula chumvi kidogo.
Si Gen Z. Si Gen Z, si Gen Z.
Absolutely.
Another one anajiita Boy Savage anasema the king of dancehall is Vybz Kartel.
Okay.
Mwingine anajiita Humble Mnazi from Mombasa anasema na I'm watching you live, the show is on fire.
Mm-hmm. Anasemaje? Asante, asante, asante.
Anasema the king of dancehall is King Yellowman. All right. Shadrack Kasongo, wewe. Shadrack Kasongo anasema
Kasongo. Okay.
tutazama all the way from Laikipia Rumuruti.
Much love.
Anasema the king of dancehall is Vybz Kartel.
Mm-hmm.
Frima Ozil anasema all the way from Nyeri.
Nasemaje? Mm-hmm.
Anasema the king of dancehall is Beenie Man.
Okay.
Mwingine anajiita Ian Kia anasema ana watch all the way from Machakos. Anasema the king of dancehall is Vybz Kartel.
Uh-huh.
All right, to sum it all, eh?
Yep.
Unajua watu wanaweza kuwa na opinion zao tofauti tofauti.
Yeah. And it is okay.
It is okay, it is allowed.
It is okay.
But the good thing is that all those people, they are legends.
Yeah.
Vybz Kartel, Beenie Man, Yellowman, what any legends.
Mm. Wote ni yeah.
And they've been entertaining us. And it's a good thing and should appreciate them, okay?
Yeah.
So thank you so much, asante sana mtazamaji kwa kutupeleka nasi tangu tulipoanza mpaka saizi.
Yeah.
Thank you so much for your feedback.
Absolutely.
Thank you so much for your comments.
Yeah.
Asanteni sana, until next time on Wednesday ikifika mwendo wa saa 5 tutapatana hapa tena tukienda kudiscuss. Zidi kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii Facebook Entertainment Report, Instagram na kila mahali pia Twitter. Zidi kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tutakuwa tuna discuss mengi.
Yep, ikifikia hapa ni kipindi cha Lala Salama, eh?
Yeah.
We have to say hi bye because we also have other programs that are being lined up for you, mtazamaji wetu.
True, true.
Kwa hivyo sije ukabanduka hapo.
Yeah.
I've not changed my name, it's still your girl Muthoni. Thank you because of giving us your time, giving us your time for watching us and subscribing to us. Also, Thank you, thank you, thank you so Till we see each other.
Thank you so much. Goodbye. Thank you. Boom.
Bye.